Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, nilikwambia toka awali kwamba tuko ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hicho ambacho unakiona hii ni mboga. Hawa ni ndege maalum ambao wanaitwa kwelea kwelea. Hawa wanapatikana eneo la Kondoa kule sehemu moja ambapo inaitwa Kilema, na Waislamu kama hivi ambavyo umeona tumekutana nao hapa katika msikiti huu mkuu wa Ijumaa hapa Arusha, nao wakiwa wanaandaa mboga hii kwa ajili ya iftari pindi tu muda unapokuwa umefika. Na mara nyingi wengi wanakuwa wanawapenda kutokana na jinsi ambavyo wanaandaliwa hawa, lakini unaweza ukajiuliza labda kwa namna moja ama nyingine hivi, sogea hivi kidogo, namna moja ama nyingine hivi kwamba labda hawa wanawapataje, wanawatega, wanawapiga na manati ama inakuwa namna gani? Mimi si mtaalamu sana, mimi sijui, lakini wao wenyewe ndo wanakuwa wanajua. Habib, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tufahamu jina lako sheikh.
Hafidh Aljuma.
Naona mbona Waislamu wanagombea sana mboga hii hapa?
Kwa sababu hii ni kitu delicious sana. Wakati unakula na ugali ni kitu ambacho unaweza ukasema nile ugali hata nani sado nzima. Ukishachukua 2000 3000 ni kitu ambacho nani kama hata uko na hamu ya kula ugali. Yaani hapo hivyo ugali unakula zaidi. Yeah.
Wengine labda watakuwa ni wageni wanapolewa na tukio hili. Wanapatikana wapi hawa?
Wanapatikana center Kelema Balai ya mahala moja inaitwa Kondoa. Kwa hiyo kipo center pale vile kwenye kiwanda ya Kelema. Kwa hiyo hao ndo wanapopatikana toka enzi na enzi wanapatikana pale.
Na watu wamezoea kuona labda ndege anapigwa na manati. Sasa hawa ni wengi, labda umetumia mbinu gani mpaka umewapata? Ni manati ama kuna namna nyingine mnatumia?
Kuna namna nyingi za kuchukua ndege, lakini hii hapo inachukuliwa kabisa na nyavu. Lakini tunazo namna nyingi nyingi, lakini hizi hapo kwa sababu tunachukua na nyavu kwa sababu wanavamia mazao, ndio maana sasa tukapata ways ambayo tunaweza tukapata kwa urahisi na kukinga mazao yetu. Ndio.
Mbali na ile ambayo tumezoea kuita ndege, labda wana jina lao wao kama wao.
Hao ndio wana jina lao.
Wanaitwaje?
Sese.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kama hivi ambavyo unaona hii ni mboga maalum ambayo anakuambia yeye mwenyewe watu wanawagombea hawa. Unapofika wakati ule wa kula aidha na ugali na muhogo ama na chochote tu kile ambacho utajaliwa kula, basi alhamdulillah, kwa kweli mambo yanakuwa bulbul. Alhabib, salamu alaykum.
Waalaikum salam sheikh.
Naona unashuka la Kimasai hapa mkononi na una mboga mifuko miwili na bado nataka mfuko mwingine. Nini siri labda ya kuchukua mboga nyingi hii?
Ni kwa jinsi nilivyosifiwa ni watamu, ndio maana nikaona nichukue hawa. Naam.
She, mfuko mmoja usingekutosha?
Ngoja nikajaribishe.
Naona una mifuko miwili na unataka kuongeza mwingine. Ndio maana nikuuliza mfuko mmoja usingekutosha?
Nimemnunulia mtu mwingine huu mfuko mmoja ndio.
Na anafahamu utamu wa hii kitu.
Naam. Hajawahi.
Hajawahi.
Naam.
Wewe unaenda kumfundisha.
Ndio.
Nikushukuru. Lakini pia kama hivyo ambavyo unaona watu wote waliozunguka hawa wananunua ndege hawa, kila mmoja kwa namna yake ama nyingine. Alhabib, salamu alaykum.
Waalaikum salaam. Na vipi hali bwana?
Naona na wewe ni mmoja wa watu ambao wapo kwenye kundi hili. Umevutika na nini hasa?
Kwanza mimi mwenyewe ni mtaalamu wa hawa ndege, kwa sababu kule nyumbani kwetu Mkondoa mara nyingi tangu tukiwa wadogo ni mboga nzuri kuliko mboga zote, na ukiwapata hawa na ugali na maziwa unaweza ukala chungu cha kilo 2 peke yako ukashindwa, huwezi kushindwa kuinuka kwa sababu hawa hawajai tumboni.
Unajua kuwatega? Mpaka ukashindwa kuinuka.
Kwa hiyo ni watamu.
Sasa kutoka Kondoa nadhani kuja Arusha kipande kidogo. Huyu mna mawasiliano gani mpaka anafika huku?
Huyu tuna mawasiliano kwa sababu huyu kwanza ni mwanafunzi anasoma huku.
Tayeb.
Sasa aliamua kujiunga na chuo, lakini pia na kufanya biashara kwa ajili ya kupata kujikimu kwa ajili ya masomo yake na maisha mengine.
Kupata za kujikimu.
Na yeye bila shaka ni mtaalamu wa hivi vitu tangu akiwa mdogo kule nyumbani. Kwa hivyo alipokuja huku akuta watu wengi wanaofahamu hawa ndege. Kwa hivyo basi akaamua kufanya biashara hii na kwa ajili ya kujikimu maisha mengine.
Kondoa mshawazoea, wengine ambao hawajawazoea, labda wanakondoa mnawaambiaje wengine ambao hawajawazoea?
Kwanza mtu wa Kondoa hafundishwi kumtumia huyu ndege. Akishamuona tu yeye mwenyewe anakimbilia kwenda kumchukua ile ndege. Kwa hiyo tunawahamasisha Ni mboga ambaye ni nzuri sana, lakini kwa upande mwingine pia hawa ndege huwa ni wasumbufu sana kwenye mtama, kwenye mazao. Wakati mwingine hata serikali inaamua kwenda kuwapiga sumu. Kwa sisi huwa tunaamua badala ya kupiga sumu wafe, ni bora kuwakamata na kuwa ni kitoweo cha binadamu.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Shukrani sana.
Lakini kama hivi ambavyo unaona mboga hii, mfuko wote huu ni shilingi 1000 ya Kitanzania. Subhanallah. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani upatie muhogo, upate ugali, lakini mwenyewe Alhabibi hapa anakuambia ukiupata ugali na maziwa kidogo unaweza kula hata kilo 2. Hili ndo ambalo nimekusanyia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nikwambie tu kwamba hakika wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu, sanjari na Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuzia baba mkwe wako, bila kuwasahau Nduvini Auto Words ambao wao ni wataalamu wa kutengeza magari ya aina zote nchini Tanzania na nje ya nchi yetu. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya ni Idi Mkumba, kutokea hapa msikiti mkuu wa Ijumaa Arusha. Mimi ni Alhabib Mungia, Baby Face, sura ya kitoto, nikutakia uangalizi ulio mwema. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wabillahi tawfik.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati sahihi.